Jioni ndugu zangu waandishi wa habari, nina furaha kubwa sana kuona kwamba wito wangu mmeupokea vizuri na mmeweza kufika wote kwa pamoja. Imenipa faraja sana. Sikuwahi kufikiria na sikutegemea kama Tanga tuna vitu kama hivi ambavyo viko serious. Kwa hiyo imenipa moyo sana. Mimi mwenyewe sikutegemea kama itakuwa hivi. Kwa utambulisho, mimi hapa jina langu halisi, jina langu la passport naitwa Mbwana Imam Kipitu. Jina langu maarufu kabisa naitwa Arbab MB Entertainment. Lakini bwana Nasibu Abdul Juma ambaye tumezoea kumuita Diamond Platnumz akaongezea pale the best promoter in Tanzania. Waiteni leo ni kwa sababu nina show moja ambayo iko tofauti sana. Iko tofauti sana. Na huenda watu wa Tanga wangefurahishwa na wangependa hiyo show kwa sababu iko tofauti. Na ndio maana nikasema nitawaita ndugu zangu waandishi wa habari kwa sababu nyinyi ndio pekee mnaoweza kupeleka habari popote katika ulimwengu huu. Hususan show hii mpaka nikaamua kuwaita kwa sababu kwanza mmoja ya msanii katika show hii ni msanii ambaye tulishampa rest in peace wote tukiamini amefariki. Na tuliamini hivyo mpaka baadaye sana kuja kujua kwamba hajafariki. Time sisi tayari tumeshaamini amefariki. Msanii mwenyewe ni Meja Kunta ambaye anatamba na wimbo wa Mamu na wimbo mpya ambaye ameshirikiana na Lava Lava unaitwa Wanga. Kwa msanii yule nimeamua kumrudisha Tanga kwa sababu ndio sehemu ambayo alitakiwa afanye show lakini akapata ajali na ile ajali ikapelekea kusemekana kama amekufa. Kwa hiyo watu wa Tanga akawa wana kiu ya kutaka kumuona yule kijana. Tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka huu 2020 ndio natarajia kufanya hiyo show ya Meja Kunta, msanii wa Singeli Chipkizi anayekuja vizuri sasa hivi, pamoja na msanii kutoka WCB Lava Lava. Nimeamua kuwaleta wote kwa pamoja kwa sababu tayari wimbo wao wa Wanga wameufanya vizuri wakiwa pamoja. Na mimi ni mtu ambaye niko Tanga na ni promoter ambaye nimehit zaidi Tanga na sehemu nyingine nyingi na ndio nyumbani. Nikaona basi lazima wapatikane wote wawili ili kwamba watu wangu wa Tanga, wateja wangu wa Tanga, wapenzi wangu wa Tanga waweze kupata kitu kwa pamoja. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo show. Utofauti wa kuizungumza hiyo show kwa sababu utandawazi na mabadiliko ya kidunia yamefanya vitu vingi tumevisahau na tumevitupa. Kwa mfano kama Tanga tuna ngoma za asili. Watu wanajua baikoko tu, lakini zipo ngoma nyingi sana ambazo zimetoka Tanga. Kuna Mdumange sijui, kuna Msanja, kuna hiyo baikoko, lakini maarufu sana ni baikoko. Sasa usiku huu wa kuyo wake tunaita kama jina ambalo limevuma, tunataka uwe pia ni usiku wa kiasili, watu kukumbuka vitu vya zamani. Hakuna sehemu nyingine yoyote ya watu kwenda kuenjoy kwenye show hii ya usiku wa kuyo wake zaidi ya Nyumbani Hoteli. Na kwa sababu pia watu walimisi kuogelea kwenye pool party, hawakupata nafasi ya kuogelea, basi show hii pia tunaifanya usiku. Wale ambao walikuja usiku kwa ajili ya pool party, lakini wakakuta sisi tumeshamaliza tumeondoka, bado wanao nafasi tena kwenye show hii kuogelea tena. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, kubwa zaidi la kuwaitia ni kuhusiana na tukio langu ambalo naenda kulifanya tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2020. Promoter ambaye tayari na matukio mengi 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 ya kihistoria, mengi yamefanyika Tanga, mengine mikoa mingine tofauti, lakini pia ni usiku ambao utakuwa wa kitofauti, sio usiku ule ambao watu wamefanya nini, wameuzoea.